Baada ya klabu ya Simba kuwa kule nchini Guinea kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Horoya, tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba.
Pendeza.
Asante, nashukuru.
Kila siku unawaka.
Yes, unajua tena mambo ya watu wa Msimbazi kushine kila wakati. Mambo yetu mazuri super.
Kama unakuona unavyosubiri tu mzigo utoke tarehe 15.
Yeah, tuko live kuisubiri jezi tarehe 15 kwa sababu wengi umeona hata toka jezi tambulishwe mapokeo ni makubwa sana. Kila mtu anatamani kuishika na kuiona na kuivaa kwa sababu tumeiona tu kwa picha ilivyotambulishwa, lakini bado hatujaiona live kwa sababu hata wachezaji wanaenda kuvaa tarehe 11. Kwa hiyo tuna hamu na shauku kubwa sana ya kwenda kuiona ile jezi na kuivaa kwenye miili yetu kwa sababu imetuvutia tu kwa picha. Live spot picha itakuwaje?
Watu kama walianza kuiponda hivi, vipi kwenu nyie mashabiki wa Simba, mnawaambia nini hawa watu?
Mimi nafikiri wengi waloponda, huwezi kuwa mwanachama na shabiki wa Simba ukaiponda jezi ya Simba Sports. Wengi nafikiri ni wa timu pinzani. Kila mmoja ana mapokeo yake, kila mmoja ana maono yake katika kukipokea kitu. Sisi mashabiki na wanachama wa Simba tumeiona ni nzuri na tumeifurahia. Lakini kwa wengine, upande mwingine, kila mtu anasifia kilichokuwa cha kwake. Kwa hiyo nafikiri wao wanasifia cha kwao kwa upande wao, ndio maana wakaona ni nafasi yao pia kuponda cha kwetu kwa upande wao.
Baby Mary, timu imesafiri leo hii na inaenda kule nchini Guinea. Tuambie tathmini yako huko kama shabiki ambaye unaipenda Simba, unatamani endelee kufanya mazuri huko.
Yeah, tathmini yangu ni kubwa. Kwanza ni dua tu wafike salama. Naamini toka alfajiri ya leo wameondoka Dar es Salaam, lakini matarajio yetu pia makubwa ni kwamba kutengeneza nafasi katika mchezo wa away. Mchezo wa away, advantage yetu unapoanzia away lazima ujitahidi upate walau hata pointi moja au la, ikishindikana upate hata zile tatu zenyewe. Lakini matumaini makubwa, kikosi kimeondoka, majeruhi wengi wanazidi kurecover, wanazidi kwenye kuperformance na kurudi kwenye wakati wao wa kawaida wa kucheza mchezo. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri na wa kuvutia, japo wengi wanazungumza oh, mara Saido hayupo sijui na nini. Na mimi Simba ina kikosi kipana, kuna wachezaji wengi na majina ni mengi yaliosafiri. Katika wale walioenda tunatarajia makubwa, wakafanya vizuri na kuweza kupata point katika mchezo wa away, ila tukirudi nyumbani zile pointi 9 tunakuwa na cha kuongezea kidogo.
Kwa wewe unaamini kukosekana kwa Saido Ntibazonki kuweza kuwa na pengo lolote, japokuwa kikosi kilichoenda pia ni kizuri na kinaaminika?
Mimi naamini hakuna pengo kwa sababu Saido kaingia Simba dirisha dogo. Simba bado ilikuwa inacheza, ilikuwa inashiriki mashindano yote. Hata Simba imevuka kwenda makundi ikiwa haina Saido katika kikosi. Lakini ni kwamba ni amekuja kuongeza chachu pia katika nafasi zile zilizopo. Ana nafasi yake ya kuichezea Simba, lakini haimaanishi kwamba akikosekana ndo kunashindikana kwamba wachezaji wengine kucheza michezo waliosalia. Nafasi yake ipo na hata akikosekana kuna wengine wanaweza kukava zile nafasi na wakaweza kupata matokeo mazuri.
Mwalimu Juma Mgunda kwenye raundi zile za awali kabisa alifanikiwa kushinda mechi za ugenini na nyumbani, akipoteza na kwa goli moja tu. Yuko na Robertinho, mwalimu wa boli itembee naye, hataki mpira upoe, hata Chama tunaona sasa hivi spidi ipo. Vipi?
Yeah, tuko na Robertinho lakini bado kocha msaidizi ni Pep Guardiola mnene Juma Mgunda. Kwa hiyo bado ana nafasi pia ya kushauriana na kocha mkuu kwenye nafasi zile za kupanga kikosi, za kufundisha mbinu zao na nini na nini. Kwa hiyo bado tuna nafasi, naamini hata away msimu huu katika mechi hizi tatu za ugenini zilizokuwepo hatutoweza kukosa zote. Lazima kuna moja au mbili tunaweza tukazipatia hata kwa pointi 3 au kwa pointi 6, 4, 5, walau tuweze hata yani tusifungwe. Ikitokea tumekosa matokeo tuweze hata kusuluhu. Lakini kupoteza mchezo ndio kitu ambacho kitatuumiza, ili tukipata ushindi tukija nyumbani tunakuwa kuna kitu fulani cha kuanzia hapa nyumbani.
Na mkirudi nyumbani ule mwendo wa Kigoma.
Yeah, Kigoma ile inaitwa mtaa kwa mtaa. Semaji letu la mabingwa, semaji la kafu lishatuambia akirudi kutoka Guinea ni mtaa kwa mtaa tunazunguka kwa ajili ya kutoa hamasa kwa wana Simba, yani kile kinaitwa kispika live.
Kinasubiriwa kwa hamu.
Kinasubiriwa kwa hamu na tushajipanga, matawi yashajipanga kuzunguka kuhamasishana sisi kama mashabiki na wanachama wa Simba kwa ajili ya kuongeza hamasa kwenye kwenda kuipambania timu yetu tarehe 18 inapokuja kucheza katika uwanja wa nyumbani.
Baby Mary, malengo ya klabu ni kwamba nusu fainali ifikiwe msimu huu. Ukiacha na msimu uliopita mambo yaliyokuwa sio mazuri sana. Pengine unaiona Simba ikifanya hivi na usajili ambao umefanyika mpaka sasa?
Yeah, naiona Simba ikifanya hivi na usajili uliofanyika kwa sababu hata ukiachana na majeruhi ya Saido nafikiri katika mechi za mbeleni atakuwepo, lakini pia tumeongeza katika nafasi za striker. Ilikuwa ni chachu kubwa kwa sababu ilikuwa ikitokea akiumia mmoja mbadala unakuwa unakosekana, maybe anabaki labda John Bocco na Kibu Kiombo.
Na Moses Phiri toka umie tunaona bado hajarejea katika kucheza mechi, lakini naamini pia sasa hivi kaongezewa Baleke. Kwa hiyo nafasi ya ushambuliaji ilikuwa ni sehemu yenye uchachu sana kwa wana Simba, imekuwa ni nafasi finyu katika mastrika kuweza kupata magoli, lakini sasa hivi wamekuwa wengi, naamini hata ile challenge itakuwa ni kubwa, kila mmoja atapambana kuweza kuipatia Simba ushindi. Kwa hiyo hilo nalo litatupa chachu kwamba usajili huu wa dirisha dogo ulioongezeka utaenda kufanya maongezeko makubwa katika kikosi, yani kuweza kupata matokeo katika michezo iliyopo. Target ya Simba umesema kufika nusu finali, lakini mimi naamini sio nusu finali tu, tunahitaji kwenda mpaka finali msimu huu. Msimu uliopita tuliishia katika kombe la shirikisho, tukaishia robo finali, lakini kwenye hii Champions League tunahitaji kwenda mpaka finali na hatimaye kulichukua hata kombe ikiwezekana.
Kurejea kwa baadhi ya majeruhi akiwa Moses Phiri, lakini Inonga amerejea, amecheza mechi mbili, tumeona performance yake, lakini pia Peter Banda. Kuna mashabiki mmekuwa kama mna hamasa fulani hivi, mnafurahi zaidi kuona wakiwa wamerejea.
Ya, tunafurahi na tunajivunia kwa sababu wachezaji wanazidi kurejea katika nafasi zao. Naamini ni furaha kwetu sisi mashabiki kwa sababu pia wanapokosekana wachezaji kama wale, Moses Phiri alikuwa na nafasi kubwa, ni top scorer pale Simba sasa hivi. Mpaka sasa ameweza kufikisha magoli 10 na mimi hata kwenye club, kwenye Champions League ana nafasi pia kuja kupata magoli mengi zaidi. Kwa hiyo kurejea kwake kunatufurahisha Peter Banda na pia Inonga ndio beki tunayomtegemea sana pale namba 3 I mean. Kwa hiyo nafikiri ana nafasi kubwa na tunafurahia marejeo yao katika kikosi. Kikubwa ni kocha wa fitness kuongeza fitness. Wachezaji wakiwa na fitness naamini hata majeruhi yanakuwa yanakosekana katika kikosi. Fitness ikiwa nzuri, wanapambana, wanacheza na majeruhi yanakuwa yanakosekana.
Unatamani mechi gani ijirudie kwa Mkapa? Pengine kuna ambao wanaikumbuka, mashabiki walikuwa wengi, alafu kulikuwa kuna matokeo mazuri, pengine mlifurahi zaidi.
Mimi naamini kuna mechi ambayo tulifuzu kupita hatua inayofuata ilikuwa dhidi ya wale wa Zambia. Nani hawa timu waliokuwa wanacheza Hassan Kesi. Nkana Red Devils. Yes. Hamna siku ambayo tulifarijika na furaha kubwa katika mchezo ule ambao mwisho goli la Chama la kisigino wanaenda kupata ushindi. Ile siku tulikuwa na furaha sana wana Simba. Na sasa pia mechi nyingi zimechezwa katika uwanja wa taifa za kimataifa, na mimi wanachama wenyewe wanajua na mashabiki. Ni mechi ambazo nyingi tunajaza uwanja. Kwa hata tarehe 18 tunatarajia vivyo hivyo makubwa zaidi kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na yale mambo kujirudia na kutokea tena. Yaani furaha na burudani inakuja kuendelea. Boli linatembea la Robertinho na Pep Guardiola Juma Mgunda.
Ni kweli mnamisi Jonas Gerard Mkude?
Ya, tuna miss katika nafasi ya kiungo. Kwanza ni mwandamizi katika kikosi cha Simba Sports na pia ni mchezaji ambaye alikuwa tegemeo sana, lakini la hasha, usajili umekuwa ni mwingi, wachezaji wameingia wengi. Naona sasa hivi tuna Kanuti, tuna Sawadogo. Kwa hiyo nafasi yake nayo imekuwa finyu, lakini bado ana uhitaji katika kikosi cha Simba kwa sababu ameitumikia Simba kwa mafanikio makubwa na ni kwa muda mrefu sana, na pia hata sisi wanachama na mashabiki tunastahili kumpa ile heshima yake kama mchezaji wetu.
Mtani yuko Tunisia, hebu mpe neno lolote pengine la faraja, wote mnaiwakilisha nchi bana.
Yeah, mimi mtana naambia akapambane, asiende kutuaibisha kwa sababu mara nyingi anakuwaga akipigana sana hapa nyumbani, lakini katika matokeo yanayokuja ya swala la kimataifa anakuwa yuko nyuma sana. Simtakii mabaya, namtakia heri wote katika kuiwakilisha nchi. Simba na Yanga zinapokwenda mbali, na mimi hata vilabu vingine vilivyopo chini ya Simba na Yanga vinajifunza na wenyewe vinataka kufika mbali. Pia tunaiwakilisha nchi na kuitangaza Tanzania hata katika viwango vya FIFA tunashuka na kuendelea kuwa chini nani juu zaidi na sio chini tena.
Na kama ilivyo kwenye ligi yetu namba 5 Afrika.
Yes, tuko namba 5 na hii yote ni kwa maendeleo ya Simba Sports, lakini tunataka hata na wenyewe pia wawe chachu kwamba na sisi kuna kitu tulifanya tukaingiza timu 4 au 5 la tukakuza viwango vya FIFA katika Tanzania yetu kisoka kwa ujumla. Yote hao ni heri na kutakia mpira wetu kukua zaidi, kwa sababu hata vijana wanapozidi kukua, wanapofanya mazoezi na kutaka kuvitumikia vilabu, lakini mwisho wa siku wakisikia Tanzania haifiki mbali kwenye michezo inakuwa haipendezi. Kwa hiyo
Hapo kwenye namba 5 Baby Mary yupo naye?
yes, nipo.
Yes, upo bila mbambamba.
Bila mbambamba nipo, nilienda Malawi, nilienda Zambia, yeah, na pia natarajia kwenda Uganda kwa sababu ni mechi ambayo iko jirani na karibu, mashabiki tunaweza kufika na kushiriki, kwa hiyo pia sio mbaya nikashiriki.
Ulienda Malawi? Kama nakuona unaweza kuweka pesa kwenye kibubu.
Yeah, mapema tu nishawaambia, si mnajua tukogo wote. Ayoma inakuwa live Uganda, Baby Mary nakosaje?
Sasa hivi tupo Guinea, tupo Tunisia.
Yeah, na, yani kwenye hilo sipingi. Hata South Africa katika mechi aliocheza ilikuwa Simba tukatoka na Orlando, naamini Ayoma ilituwakilisha vyema sana.
Orlando, yes.
Mashabiki tulishindwa kwenda, lakini waandishi wa habari.